Guys, ladies and gentlemen, good evening. Sijui ni masaa ya jioni. Good evening, good morning, depending where you are. This is Baba Ryan aka Jaden Rado. I changed the name kwa YouTube inaitwa Rado TV. Kindly support. Life without support you can't make it. And in this life, watu ndio mali. Without people, kusimama inakuwa ngumu. Everyone needs people. And this life, watu ndio mali. Now I'm back here again. Life has been up and down because most of you know me. Nimepatikana kama hizi maskandali za mapenzi, of which ni normal to life. Hata na Njugush venye ilimfanyikia. So many people, the list is so huge depending where you are working. Kwa entertainment hizi vitu zinakuanga. Hata most people outside content creators, ni vile watu wengi wao hawezi andika mambo yao. Hata wengine relationship yao saa hii ni vile tu wanaibika juu partners wao wanajulikana online. So mimi hata yangu venye ilifanyika si kitu abnormal. These things ni normal kwa ground. Like it or don't like it. Hata when unani watch hapo, either you are a man ama a woman, relationship problems zimekuwa zikifanyika in this world, not just in Kenya ama wapi, everywhere love ilifanyika. Hata kwa Bible si mnaonaga hizi vitu. So si kitu ya kushangaza hata mkiniona hapa mseme ati huyu jamaa ni failure, oh jamaa hajui kupenda, oh jamaa hajui kupendwa, si committed. It's easier to criticize someone when it's not your turn. Unaelewa? Hata unishinde ukisema mimi ni msee mbaya, wewe unasema hivyo juu si turn yako, ama sio unajulikana. Most people say me I'm bad person juu waliniona mahali huku online. But life imekuwa up and down. Kitu ya maana ni being responsible. Even if you fail ama uanguke, failure ndio heartbeat ya success. If you don't fail, making it in life itakuwa hard. Ila watu kama sisi, life imekuwa up and down nikikuwa young. At least haikunigonga mambo nikiwa 50, 60 years huko. Hapo ndio ingekuwa hapo ni critical condition. Hapo ni ICU case. Hapo kurecover inakuwa ngumu. But when you are young, hizi vitu tuna learn, we learn. See you people hear me? Kama si turn yako, it easier to say mimi ni mbaya, mimi love, mimi kupenda, napenda wanawake. These people, if you don't love, si mliumbwa kutoka kwa ribs zetu. So si abnormal kuwapenda you ladies. Most of you people mnasemaga, oh mimi ni malaya, mimi ni nini. It's easier to say hivyo. But si kupenda kwangu. Hizi we are all humans. Na human we are born to errors. Lazima ukosee ndio learn. We learn and relearn and relearn, relearn. Wengine wameona hapo 2K, wengine wameona pale Eastern TV, wengine huko kwa Comrade, huko kwa Senior. Hizi ni life, hizi vitu huwa zinafanyika. Usiseme sijui ni vipindi ama nini. Kipindi juu haija kufanyikia. Unaelewa? Mimi mine issues zimekuwa very very real. When I thank God, kama ingejulikana huko nje kupata advice ingekuwa ngumu. Juu most of you people zingine mna shida za relationship cause hatuwajui. Tungekuwa tunaona huku nyumba zenyu zinavunjika, it's easier ku advise you. Kama hatuoni hizo vitu zikifanyika, tutajua namna gani? Eh? So you people outside there, usikuwe mtu wa kujudge watu. Most of you people judge people. Oh, mtu ni mbaya. Oh, it's mdomo, mdomo ni sumu. Power of tongue ni very very strong. So anything you tell people, mind your tongue. Usitusi watu ukifikiria turn yako itafika. Today you will celebrate, kesho itakuwa namna gani? Hata sasa nimezeeka zeeka napata tundevu. Tundevu hata tumechomoka, nywele imegrow, inamaanisha pia life haisimami. Kuna kucha zinamea, nywele inamea, inamaanisha life huwa haingoji mtu. Hata those people, maybe kuna those people nilionaga, maybe they rested in peace, maybe they died. May you rest in peace wherever you are. Maybe juu hatukuonana ama kupatana time ya kupatana, hatukuweza kupatana. But kitu kubwa imefanya nikuje hapa, nimekuja hapa juu ya Oti. Oti hiyo ndio umefanya hadi nikuwe hapa. Na wewe ndio umefanya nichelewe kukua hapa. Uliiba simu yangu. My awesome phone ulichukua, na hiyo ilikuwa zawadi. After nilipatikana pale kwa True K when niliclash na my Indian girlfriend. Kuna fan alijitokeza akanireward simu.
Oti, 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 sijui nakuita mara ngapi. Oti ndakuita mara ngapi? Ukuwa nani mwana watu wewe ndio umefanya nikuje hapa by the way. Nilikuwa nimeamua kukaa private life, but sasa wewe hutaki nikae maisha private. Simu yangu ulienda nayo. S23 Samsung Ultra. Finally ama kunipea hiyo kama gift. At least nirudi huko online. Wewe umeenda na simu yangu. Ukachukua viatu zangu. Ukabeba nguo zangu. Place nilikuwa najua unaishi siku hizi hata upatikani. Unajua watu huku online wanakuona online, they think you are a good person. Mtu yote ataona Oti mahali popote, kindly unipigie simu. Huyu jamaa ni gaidi. Acha watu nasikia watu wakimtetea sijui ni mtu mzuri, mtu mzuri saa ngapi? Most people wanajua nyinyi hamjapata naye face to face. Huyu jamaa ni msaliti mkubwa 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 zaidi. Nyinyi mnamwona tu kwa online mnasema ah, Oti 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 hadi saa ngapi? Huyu mtu aliniibia simu, aliniibia viatu, akaniibia nguo. Nikifikiri hata kwa best yangu mzuri. Akisema ati atabadilika. Aja most of you people mnaonaga huko watu online, mnafikiria watu wako shughuli zingine. Hizi things zina happen online, they're the same things zina happen even people huku nje. Ni venye sasa huku online ni vitu mnaona. Sasa mwenye vitu watu mjaona mtasema namna gani? Eh? You people used to criticize me hadi mko mnanipea depression. But kuna fan alikuwa ananiambia hii ni hali ya maisha. I'm still young. Ndio kuja kurealize hii life ukipeleka mbio na itakupeleka mbio. Most of people outside here mna depression, depression, depression. Learn how to talk. Mimi niliongelesha watu, mimi nilikuwa nimepata depression. Place nilikuwa nafanyanga job, juu mimi nilikuwa na deal in entertainment. Nilikuwa nimechanga hadi job nikasema hii life haiwezi. Depression ilikuwa imeniingia nikasema hii lazima hii dunia imalizane nayo. Sometimes mnaonaga watu huku nje mnafikiria life ni easy. Life is never easy. So usikuwe mtu wa kujudge watu. Never judge a person. Hata ukisikia mtu alikufa mahali, inakuwa rahisi kusema ah, mtu ni mjinga, huyu mtu sijui nini. But hukupata time ya kwenda kumuongelesha. Hata you my fans. Hata pia mkitu support tutaenda mbali. Sasa nimeresume, nimeamua sasa hakuna kulala, hakuna mchezo. Sasa na feel niko fresh, niko young. Sasa at least now I look better. Depression ikiingia mtu chapa. Unapata unafanya vitu vile unataka, hutaki job, hutaki anything, hutaki kukula, hutaki kupenda watu. But someone told me setbacks are set up for comebacks. Sengine failure ndio dawa ya success. Ndio ina marinate success. Ukiona life yako inakuwa rahisi, time itakuwa ngumu kutenda namna gani? Hii mafans wenyewe unasema, oh, huyu jamaa anapenda umalaya, huyu jamaa anapenda kulala na wanawake. Hata wewe ni rahisi kunijudge, but wewe ni vile kamera hazikuoni. Some of us tunapenda tu ni nature yetu kutokea kwa kamera trying to educate other people. Sasa mimi appreciate watu wako Saudi, wako outside the country, wameenda kuhustle. Sio rahisi. Hakuna chakula utaleta, si wewe si you're not a bird that utaleta cha even animals they go to hustle. To those people who are lazy, changamka, acha kutegemea watu. Ukitegemea cha ndugu utakufa maskini. Watu watakuja wakuzike na story yako isaulike. But you have to leave a legacy. Life sio rahisi. Hata ukiona watu wako huku YouTube, sio rahisi. Kuna watu wako hapa kusaidia watu. Wewe maybe uko tu pale wewe unaweza kuona watch video but you don't know how these people go through. Haujui. Na that's why mimi wasijudge mtu. I never judge. Na nyamazaga hata ni nyamaze. Juu deep down sisi tumekapitia ni vile saa hatuwezi shinda tukiannounce kila mahali. Siwezi kuja hapa ni announce leo sijakula singe tunanyamaza tunasema. Naweza kuwa na announce hapa kuna mwenye pia anani watch nitakuwa na mdiscourage zaidi.
Juu life we have to encourage one another. We are humans. Whether in Kenya, uko USA, uko wapi, any other part of the world. Hata wewe mwenye unajidharau, you are a role model to someone. Ni vile sasa wewe hujaonekana. Sometimes you need camera kushine. Sasa unaona jua inawakaga asubuhi, jioni inaenda. No one can stop it. God pekee ndiye anaweza isimamisha. So even you humans, human being, nothing will stop you. Kama jua isimami, hata wewe no one will stop you. Na Oti nakwambia vitu zangu rudisha. Hii tamaa achana nayo. Even hata waizi wananiona hapa. Wizi hakuna mahali itakupeleka. Tamaa ni kitu mbaya. Mimi sasa ningekuwa zile familia hizi mafamili za kutoka kwa warogi, wachawi. Nimeona nimekuganga ama nimekufanyia hivi vile watu wanafanyiwangwa. Nimeenda nimefanyia hizo vitu sasa unaanza kula manyasi. Umekuwa mwenda wazimu. Utaambia watu wenyu nini? Na already ni mwenda wazimu. Aji hii tabia uko nayo hii, hata nashangaa wazazi wako wakikuona huko online watasema namna gani? Kuchukua vitu za watu, tamaa, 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 tamaa. Si utafute kazi, kazi ya maana ufanye, wachana na wizi. Zinasikia ati wewe unakuwa si fundi wa stima sijui ama fundi wa nini. Sijui fundi wa bulb, fundi wa earphones. Sema serikali kupatia watenda, uache kushinda ukituibia vitu hapa. Umeibia Alex, umeniibia. Umeibia Mtume. Hata kama mashetani zilimuingililia, hata labda ndio nilimletea mashetani. Sasa nasikia kichwa yake si mzuri. Hiyo ni hali ya maisha. Ya maisha, no human is immortal. Wewe hata ukiombewa inaingia side ikitoka side nyingine. Huwezi ombewa na Wahindi, huwezi ombewa na Waislamu. Umefanya hadi nikujie area yenu kukutafuta. Hata hivi video inabidi nishutie huko huko kaika kichaka. Huko simu hata wataniibia na director wangu. Nasikia ile nyumba ulikuwa unaishi, hii ndio area ulikuwa unakuja kujificha. Oti. Yote nashinda kuwa unakuwaga na bibi. Hata watoto wakikusikia sawa, mtoto wako akikusikia, akisikia wewe kazi yako wewe ndio unahangaisha huko watu. Unajua watu wengi wanakutetea lakini wakujui. Yaani hadi kuna lala na bibi za watu. Huchagui hata age. Nyanya, nani ama nani ama nani. Sione basi pale uende Koinange hapo kuna wanunua. Kazi yako tu ni kukasirisha watu, kukasirisha, kukasirisha. Oti, Oti nakwambia nakuita mara ngapi? Oti nakuita mara ngapi? Vitu zangu hebu nirudishie, mimi sitaki kukosana na wewe. Nilikujua through Alex. Hii nimenyamaza kutosha. Sasa mimi hizo vitu zangu nirudishie. Watu ndio umefanya nirudi huko online. Sasa simu yangu utapelekea wapi? Hadi umetoa kitu ya tracker. Nguo hadi unaiba. Si ungesema tu ununuliwe. Zile ndio niko nimesave hapo kidogo ukachukua. Kindly mwenye atanione Oti, tafadhali. Reach me, reach me kindly. Juu mimi mahali imefika sasa mimi kusumbuana na watu, sitaki kusumbuana na watu. Even I want to get saved. Life yangu ikuwe safi, sitaki kusumbuana na binadamu yoyote. I want peace. Sasa nilienda nilichukua a long break. Ndio niache kusumbuana na baby mama, siniache nini, at least nijifiche kidogo. Juu the moment mtu anatokea online, unasikia tu drama ingine imetokea ule sijui baby mama lazima atokee huko aanze complain. Mimi sasa nataka tu kuwa mtu msafi, I want to be a good role model. Sitaki mashida na binadamu yote mimi. Sitaki watu wanionange online wanasema tu ni shida tu ni shida. Huyu hata kumuona tunasikia tu vibaya. Nataka kila mtu akiwa ananiona anasema at least huyu mtu alibadilika. Kuna wenye walikuwa wanasema mimi ni gaidi. Watu people change.
Sasa sema pia mimi nilikuwa mtu mzuri, nishinde nikijisifu. Kujisifu ni rahisi na kumbe kuna watu wengine wanatuona. Wenye wanasema mimi ni gaidi wananiaga mahali. People change. Na we change for being good. We don't change cause juu kazi ingekuwa bado si mbaya, ningekuwa nimepelekwa huko prisons. Huko ningekuwa nakimbizana na wanaume wenzangu wakitaka kunikula nyuma. Juu maisha pia huko prison sio rahisi. Wacha hata hapa hizi jela za police station watu wanapelekwa. Kupelekwa pale rumande ama upelekwe prison it's not for the faint hearted. Sasa hata huo Tino namwambia huyu. If ni brother yako, ni cousin yako, mko related na with anyone. Umwambie huyu akienda prison wameisha. Huko nyuma atakuliwa, akuliwe, akuliwe aishe. Sasa unaonanga tuko prison watu wahurumi wangu. Huko unaambia huko si kwa mamako ama babako. Huko unafunguliwa boot. Ndio uonyeshwe huku huko kwenda honeymoon. Sasa naambia mtu freedom is better than the sweetness of freedom is better than ejaculation. Listen to me. Freedom is the sweetness of freedom is better than the sweetness of ejaculation. Freedom ni tamu kushinda hata kumwaga. Usicheze na freedom. Hata huo timu kiwa mahali mumwambie. Huyo timu mumwambie. Ni vile sina namba director J ati nimpigie. Sijui anabembeleza huyu jamaa ya nini. Huyu jamaa anafaa amalizwe. Huyu jamaa si mtoto sasa huyu. Huyu ni gaidi sugu. Watu wengine hapo mnafikiriaga tu huyu ni mchezo ako naye. Huyu jamaa ni gaidi. Even in real life. In real life huyu jamaa huyu ni gaidi mkubwa. Mimi sijui hata watu wanambembelezea nini. Na siko hapa ati kuja, sijakuja hapa kucheka wewe Oti. Unasikia Oti? Hii message ni yako. Na ensure nimeweka kwa YouTube kwa channel yangu Rado TV. Ndiweze kuspread ifikie watu. Na wenye watapata hii video sambazeni watu. Operation maliza Oti. Oti, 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 Oti. Nimechoka kushinda kuimba jina yako ya upuzi. Vitu zangu lazima unirudishie. Hata sijui maybe ulichukua unaenda kufanyia nini. Hata kwanza hizo nguo. Simu afadhali utaenda maybe ung'ang'ane utumie. Na unatumianga katululu kwanza. Sijui hata simu uliibu ukaenda ukauza. Itakusaidia na nini? Sasa maybe utaenda uze 10K. Na hiyo simu kwa duka ni bei kali. Nimeniletewa kama present. Hata ningekuwa ni uibe yenye nimejinunulia niseme nge umeiba jasho yangu. Hii ni zawadi ya wenyewe ya fan. Kuna mwenyewe fan alinisupport akisemaga yenyewe nimekapitia. Hiyo fan tu aliamua kunisaidia juu nimekapitia. Na wewe unakuja unachukua hiyo kitu. Hata fan alikuwa anakasirika si shootingi. Nikamwambia tu ni shughuli za hapa na pale. Nikamwambia hadi kushoot ni costly. Juu kushoot si kuchukua tu kamera unaanza kushoot. Juu siku hizi everything ni job. Nikikuja kushoot hiyo director lazima unimlipe. Juu ako kazi. Time is money. Sometimes ukiona ama tu unatumia mtu pesa ama unafanya nini? Time, everything is money. Life ya sasa ni bila pesa huwezi survive. Hatuna na relationship mingi. Hizi za watu bro, all role model wenyu without money they ndoa ina, but the problem now ladies pia mnatuangushanga. Mwanaume anang'ang'ana kama mimi nilikuwa nang'ang'ana, example yangu, unang'ang'ana unapata wife yako anakuliwa na mtu broke huko nje. You don't even appreciate. Wengine mko mna criticize ati mimi niko nafanya kazi, nafanya si provide. Nikiprovide familia yangu ni shida. Hata ukinyorosha wife vizuri na una job ni shida. Ukiwa na pesa ni shida, usipokuwa na pesa ni shida. Sasa tunang'ang'ana, nyinyi mnalimwa na watu wengine. Naona kama sasa kina Njugush example na ni best yangu niligrow naye hapa Githurai 44. Yeye jamaa nimeona akiwa 1GB akigrow. Tuligrow naye hapa Githurai 44 Njugush. Timothy Kimani.
Sasa analimiwa bibi nje. Analimiwa sijui na mtu wa makucha. Mtu wa makucha maybe utaenda umlipe thao. Nenda kuchimba, atachimba kisima ni kama hakuna kesho. Huyu mwingine sasa unapata jamaa yake anapata anang'ang'ana ng'ang'ana, ana provide, analeta hii, anaensure kuna provision, protection, penetration. Anapata kuna hizo vitu. But sasa nyinyi binadamu, you don't even appreciate. Hata utakuja kushoot video nje, support hiyo mtu, usipo support hiyo mtu hata survive aje? Juu mimi siwezi kuja hapa kuambiaga nonsense. Ni wawesie bundles na ma wifi. Sasa nitake break, nikaenda nikalaa, nikafunza vitu mingi, nikaenda venye hizo vitu zote singeshinda nikishoot. Wengine wenye wangesema na flows ama niko na wenda wazimu. But nikaambianga in this life hizo vitu nafanya behind scenes, show people. Unaweza fikiria ni watu wawili wana watch, but kuna mtu ako tu mahali akiona hiyo ka video fulani ana learn from something from hapo. Na pia huku nje watu wajitume. Usikae hapo weke mguu juu ya meza ungoje uletewe bro ama sister. Unatumiwa vibaya. Uanze kusema watu wanakoga unfair, binadamu wanakoga sijui aje. Lazima tujitume. Tusipojituma tu how will you even survive? Life hakuna life rahisi, hakuna tenye ukikaa hivi ati tunajifanya kama bado ati kuja utemewe kwa mdomo. Nani alikwambia hivyo? Nothing comes easy. You have to toil. Na tu kusoma kwa Bible, hakuna no laziness, hakuna kitu inaitwa laziness ati utakula tabia za kina Oti. Unangoja si tung'ang'ane, wewe unakuja unachukua. Sasa binadamu kama hata nikipata akipigwa huko nje, siwezi mtetea. Siwezi mtetea huko nje. Juu hiyo sasa ni role model anaweka hadi huko YouTube. Uweza kuna mtoto anamuona anasema nataka kuwa kama huyo. Sasa unaona hata ghetto mahali unaendaga anataka kuwa kama mtu mbaya, hataki kwa mtu mzuri. Do they think life ni shortcut? Sasa mtu kwa atasomeshaje mtoto? Mtoto sasa atakuwa na waste time akienda shule. Mtoto anataka kuwa kama baba. Anataka kuwa kama baba. That's abnormal. Hata nyi wazazi, mtoto wako kama ameanza kuiba sukari 10 bob 20, mkanye. Umkanye. Usianze kusema ati oh baba sijui mami, hizo ni kuharibu unaharibu mtoto. Natakuja huku nje ataona life ikiwa rough. Na hakuna mzazi anasema mtoto wake ni mwizi. Sasa akikufa eulogy wanaandika accident ama bahati mbaya, but mtu alikuwa mwizi. Kama nimeishi Kayole, nimeishi Dandora, nimeishi Jericho, nimeishi hizo place Githurai 44, hizo place zilikuwa za wizi. Hmm? Unaelewa? Unasikia wewe? Sasa wewe wazazi, look at your children. Look at your children, waeke vizuri. Wakikosea unawachanua ama unawakosoa. Mnasikia wazazi? You most of you people are watch ni watu mature. Sio mali mko ambieni Oti sitaki mchezo. Vitu zangu arudishe. Na kindly watch, like, subscribe. Mtu support pia si tuinuke. Ndio tuchanue watu wengine. Jisa mimi nakuja hapa kuambia what happened. Nakuja kuwachanua through experiences. Sawa, see you